Gani?
Mato si anakaa ghorofa.
Mato huu mslim kidogo hivi, kichwa ndogo hivi, mweusi.
Mato ni moja tu hii area.
Mmoja, eh.
Ako na bizi ya chipo hapa hivi mbele.
Anauza chips sasa.
Si ndio huyo?
Eh, ni huyo.
Kwa maana ni kama unamjua hata.
Eh.
Kuna tulipangi stima ile ameconnect yanga.
Oh, basi sasa.
Si ndio sasa?
Eh, nimeelewa sana sasa.
Unaona sasa?
Hiyo yote nimeelewa, lakini sasa unajua kijana anaitwa Mato, mimi nafanya na Kenya Power.
Si ndio hiyo?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Sema bro.
Popo.
Eh, sasa unajua kuna kijana anatafuta.
Kijana.
Anaitwa Mato. Sasa nimeambiwa niishi ile ghorofa ama ingine.
Eh.
Na sijui ni gani.
Sasa Mato si anakaa ghorofa.
Mato huu mslim kidogo hivi, kichwa ndogo hivi, mweusi.
Mato ni moja tu hii area.
Mmoja, eh, anaishi wapi?
Anakaa hapa hii ghorofa. Unaona hii ghorofa hapo second floor hapo.
Wapi? Second floor. Unamjua vizuri?
Mato sinamjua.
Eh.
Unaona hizo nguo ziko hapo juu, zile zake.
Mm.
Si amekuwa hapo tukiwa naye hapo jana.
Kwa hivyo ni mtu mnaelewana. Kwa nini nyingine unajua kuhusu Mato?
Mato anajua karibu kila kitu kumuhusu. Mato tumesoma na yeye.
Eh. Shida gani?
Tumesoma naye hapa Nduru Chapa.
Oh, hapa nyuma.
Si ndio sasa.
Eh.
Alafu sasa ako na bizi ya chipo hapa hivi mbele.
Anauza chips sasa.
Si ndio huyo?
Eh, ni huyo.
Kwa maana ni kama unamjua hata.
Eh. Kuna vitu vingine unamhusu, ako na side hustle nini?
Sasa si ndio, unajua lazima. Mimi ni Kenya, si ndio sasa?
Gani hiyo? Mm.
Unaona ndio sasa hivi nikwambia na nguvu. Sasa unaona hii mtaa yote.
Eh.
Unaona venye maisha imepanda.
Eh.
Unasikia tumekuwa tulipangi stima ile ameconnect yanga.
Oh, basi sasa.
Si ndio sasa?
Eh, nimeelewa sana sasa.
Unaona sasa?
Hiyo yote nimeelewa, lakini sasa unajua kijana anaitwa Mato, mimi nafanya na Kenya Power.
Si ndio hiyo?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Nimepata information yake. Hizi stima anaunganisha hizi stima za haramu huko.
Eh.
Zimeleta moto na zimeleta accidents.
Mato.
Sasa nipeleke kwa huyo Mato huyo.
Mato mgani huyu?
Tunamtafuta.
Mato.
Hata ripoti kwa polisi huyo Mato huyo.
Unajua Mato mimi nakwambia ni Mato anatoshana hivi, Mato mdogo.
Ah, ngoja. Mato anatoshana hivi na duka chips.
Si anapigwa na mamake.
Mato anatoshana hivi na Soweto Bruno Secondary.
Si utulie.
Ah.
Alikuwa huko tulikuwa na unaona sasa mamake alikuwa anaosha huko shule.
Ah, ngoja.
Unaona sasa?
Ah, wewe unanicheza na nini sasa? Unanichezea sasa.
Si mimi nakwambia ukweli.
Nipeleke kwa huyo Mato.
Mato.
Nipeleke kwa Mato.
Mato huyu nakwambia si Mato.
So unajua Mato?
Huyu Mato mdogo.
Unamjua, sana anauza chips.
Ni hata mwenye anakuwa kwanza hata mwenye anakaa hapo anaitwa Mato, aitwa John.
Jonte.
Mtu anatoshana hivi maana ataiba aje stima man.
Nipeleke kwa huyo Jonte, nipeleke kwa huyo Jonte.
Unasikia kwa mpaka kuna mita 3 za stima man.
Anafanya nini na mita 3? Nipeleke kwa nyumba, nipeleke kwa nyumba sasa.
Si sasa hawako hayuko saa hii yako job.
Hayuko.
Sasa hivi sasa tuko na jirani, kuna mama anakuanga hapo hivi mdomo mdomo hivi ametuambia kila kitu.
Na information yote unajua mambo ya chips, unajua wapi? Nipeleke kwa mama mdomo. Nipeleke kwa mama mdomo basi.
Sasa huyo mama yuko saa hii.
Alienda wapi?
Si ako job, ako job.
Ako job. Mpigie simu.
Si mia hata simu nakuanga nayo kule. Sinanga simu.
Hauna simu basi, mimi niko na simu basi, nipatie namba yake.
Sina namba. Tufanye aje tuende nikuonyeshe landlord akupatie.
Landlord. Tunaona tuangalie maneno huo mama mdomo.
Tuende
Tuende kwa mama mdomo basi. Msema mama mdomo.
Ndio ni sisi.